Dunia tunayoishi inaendeshwa na mambo makuu matatu: dini, siasa, sayansi. Hivi vitatu kwa ujumla hutumia media au vyombo vya habari katika kuiendesha hii dunia. Matatizo yote yaliyo duniani yapo katika makundi haya matatu. Vita na machafuko duniani husababishwa na siasa na dini. Magonjwa yote unayoyaona duniani yanasababishwa na science. Viongozi wa makundi haya matatu huwa wanajinadi kwamba wana suluhisho la matatizo ambayo kihali halisi wao ndo wanayoyatengeneza. Sasa leo nataka nikuelekeze ni namna gani dini inavyotengeneza matatizo katika jamii na sio suluhu. Tuanze kwa kujua hivi dini ni nini? Kuna tafsiri tatu zinaweza kukupa maana ya neno dini. Tafsiri namba moja, dini ni yale mambo ya kupasayo kufanya kwa muumba wako au Mola wako. Hiyo ndio maana ya neno dini. Ama wengine wanasema dini ni njia. Ndiyo, ni njia ya kukuelekeza wewe kwa Mola wako au kwa muumba wako. Hiyo pia ni tafsiri ya neno dini. Tafsiri nyingine ya dini, dini ni utamaduni ambao unatakiwa ufuate katika kumpendeza Mola wako, ili umpendeze Mola wako au muumba wako. Hiyo ndio tafsiri ya neno dini. Kwa hiyo kwa kifupi, dini ni ile daily lifestyle, yale maisha yako ya kila siku. Hiyo ndiyo dini. Dini sio kukariri msaafu na kuusema. Dini sio kukariri Biblia na kuisema. No, unatakiwa uishi kile ulichokisoma au ulichokikariri. Ukikiishi, hiyo ndio dini, sio kukariri. Kukariri, ngoja nikupe mfano mzuri. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini unavuta sigara. Hiyo sentensi ina faida gani kwako? Yes, you know, unajua kwamba kuvuta sigara ni mbaya, lakini wewe unavuta. Hiyo sentensi haina maana, ila ukiishi hiyo sentensi kwamba kuvuta sigara ni mbaya, hapo ndipo unavyotimiza maana ya hiyo sentensi. Kwa hiyo dini ni kuishi ile lifestyle, yale maisha yanayotakiwa, sio kukariri msaafu na Biblia. Hapana, ishi kile unachokijifunza katika msaafu. Sasa katika kipande hichi cha dini, wanavyotumia hawa mabwana kutengeneza hela ni kama ifuatavyo. Tunaishi dunia ambayo ina changamoto ya matatizo mengi sana, na siku zote ukitaka kuwa tajiri, tafuta suluhisho la matatizo ya wanadamu duniani. Matajiri wote unaoona duniani wanapataje pesa? Wanatafuta suluhisho la matatizo ya wanadamu. Ukitangaza una suluhisho la tatizo lolote lile, lazima utapata pesa nyingi sana. Sasa wanachokifanya hawa mabwana ambao nimekutajia kwamba ni wezi, kwamba wao wanajitangazia kwamba wana suluhisho la matatizo ya wanadamu, automatically lazima binadamu watakwenda kwao. Huo ndio mchezo wanaocheza. Kivipi?
Shindikana,
That to you it was hard.
kwa Mungu yote yanawezekana.
With God all things are possible.
Mafuta haya ninayoyagusa na kuyawekea mkono
The oil that I touch and lay hand on it, they'll come where you are.
yatakuja pale ulipo, utakinga mkono wako.
You take your hand, and when you take them,
Ukiyachukua unapaka kwanza kwenye kipaji cha uso wako.
you apply first to your forehead,
Namba 2, unapaka kwenye maandishi hayo uliyoandika.
and secondly to the writings that you write.
Umeandika unalotaka litendeke,
You wrote what you wanted to be done, and it shall be so in the name of Jesus Christ.
litatendeka sasa hivi. Amini tu, amini tu, amini tu.
Just have faith. Have faith. Have faith.
Na useme moyoni mwako,
And say in your heart,
nikiguswa na mafuta haya ya upako,
if I'm only touched by this anointing oil, I will receive.
nimepokea, nimepona.
I am healed.
Na mtume akinigusa, nimepona, nimepokea, imetendeka.
And when Apostle touches me, I will be completely healed. I will receive. It will be done.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya, nayaweka wakfu sasa, yakatumike na nguvu zako kama point of contact.
Father, I thank you for this oil. I consecrate them now to be used by your power as a point of contact.
Mafuta uwe mafuta ya upako kwa jina la Yesu aliye hai.
Oil, be anointing oil in the name of Jesus Christ.
Uwe mafuta ya upako kwa jina la Yesu aliye hai.
Be anointing oil in the name of the living Jesus.
Uwe mafuta ya upako, usiwe mafuta ya kawaida tena, kwa jina la Yesu aliye hai.
Be anointing oil, not normal oil anymore. In the name of the living Jesus.
Uwe mafuta ya upako, usiwe mafuta ya kawaida tena, kwa jina la Yesu aliye hai.
Be anointing oil, not normal oil. In the name of the living Jesus.
Pokea upako, uwe mafuta ya upako, uwe mafuta ya upako, uwe mafuta ya upako, uwe mafuta ya upako.
Receive anointing. Be anointing oil. Be anointing oil. Be anointing oil. Be anointing oil.
Umeona staili jamaa aliyoanza nayo?
Kwanza ameanza na mstari wa Biblia mzuri sana, kwa Mungu yote yanawezekana. Ni kweli kabisa, kwa Mungu yote yanawezekana, lakini under a certain principle. Sio kirahisi rahisi kwamba unaenda tu uchovye mafuta kama anavyokuambia alafu simply mambo yawezekana. Nikupe mfano halisi. Kwa mfano, mwanamke tangia bale mpaka anafikisha miaka 30 anakula P2, vile vidonge vya kutoa mimba, vya kuzuia mimba unavyovijua. Alafu imefika miaka 30 sasa anadai mtoto kwa Mungu aende, kwa sababu amesikia jamaa anasema kwa Mungu yote yanawezekana, njoo chovya mafuta utapata yatakusaidia matatizo yako. Kwa Mungu yote yanawezekana under a certain principle. Mungu ana principle. Kama matatizo ulionayo hayakusababishwa na dhambi, true, kwa Mungu yote yanawezekana kwako. Lakini you mess up in your own lifestyle, yani umepitia kwenye lifestyle yako alafu uende kwa Mungu kirahisi rahisi tu kama anavyokutanga. Kwanza ngoja nikusaidie kitu kimoja. Nafsi ya binadamu inapenda urahisi sana. Kuanzia day one pale Eden, binadamu anapenda shortcut sana. Eva aliambiwa na shetani kwamba kula tunda mtafanana na Mungu. Kirahisi rahisi tu, yani ule tunda alafu mfanane na Mungu. Na mchezo huo huo mpaka leo shetani anacheza na sisi. Na hawa mabwana wanajua binadamu wanapenda shortcut. Kwa hiyo wanacheza na akili zetu kwamba simply njoo beba mafuta, everything will be fine. Kakudanganya nani? Yaani kirahisi rahisi anakuambia mshukuru Mungu tayari ishatendeka. Kirahisi rahisi tu anakushawishi wewe kwamba ni rahisi kiivo. Alafu nataka nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Kuna uhusiano gani kati ya ulichokiandika kwenye karatasi na kupaka mafuta? Yaani andika tatizo lako, let's say labda una tatizo la unaumwa. Alafu andike tatizo lako kwenye karatasi alafu upake mafuta. Kuna uhusiano gani? Yaani just in simple way, kuna uhusiano gani kati ya mafuta kwenye karatasi na ugonjwa wako? Angalia jinsi jamaa wanavyocheza na akili zetu. Yaani wanazunguka akili yetu sisi kwamba maisha ni rahisi kihivo. Yaani you don't, huhitaki kufuata rules zozote. Rahisi tu, njoo chovya mafuta, kila kitu unapokea, pokea, pokea, pokea. Kirahisi hivyo. Maisha sio rahisi hivyo. Alafu ndo baada ya hapo sasa unachokifanyaga jamaa, toa sadaka ya shukrani kwa Bwana kwa sababu tayari ishatokea kwako. Hiyo ndo kamba unayopigwa na hao jamaa. Huwezi kweli kweli.
We binti njoo.
Prophecy time.
Wewe njoo.
The young girl is being called out. It's prophecy time.
Unaitwa nani?
What is your name?
Witness Bahati Mwakyusa. Witness Bahati Mwakyusa.
Witness Bahati.
Mwakyusa.
Njoo. Witness Bahati Mwakyusa. Njoo simama. Una miaka mingapi?
How old are you?
Miaka 18.
Miaka 18. Okay. Wewe unaitwa nani?
What is your name?
Victoria, njoo simama.
She's called Victoria also.
Witness miaka 18. Unasoma
Witness is 18 years
Ndio.
darasa la ngapi?
and she's in school.
Niko form 3, naingia form 4.
Form 3.
She's in Form 3.
Unaingia form 4 sasa hivi. Nataka nikusaidie. Uko tayari?
The man of God wants to help her.
Niko tayari.
Kabisa kabisa.
Really, she wants to
Tayari kabisa.
Nataka unieleze ukweli.
be helped. But you have to tell me the truth.
Na kuona unatembea na vitu vikubwa mno.
I see you moving around very many,
Mimi ni malkia wa kimataifa.
Malkia wa kimataifa
very heavy things.
Ndio.
wa kichawi.
She's the queen.
Ndio.
She's an international queen, a witchcraft king.
Nani amekutawaza kwenye cheo hiki cha kimalkia?
Who initiated in this group?
Mama mkubwa upande wa bibi, wa upande wa mama kule, bibi mkubwa.
The maternal
Anaitwa nani?
Anaitwa
grandmother.
Huyu macha yeye ana swaga zake tofauti na mwenzake huyu. Yeye anajifanya ana power ya kuona matatizo yako wewe pasipo na kuambiwa. Mchezo unaochezekaga ni behind the scene. Kuna mchezo unachezekaga, kila mtu anaujua. Mtu anaandalia. Yaani mchezo wote utavaa hivi na nini na nini, hiyo yote hiyo kila mmoja anajua. Sasa kingine anachojifanya, anachojivikaga huyu bwana kwamba anaweza kukusaidia wewe matatizo yako wewe. You just imagine, anaweza akayabeba matatizo yako wewe na akakusaidia. Binadamu gani anaweza kumsaidia binadamu mwenzake? Imeandikwa kuna binadamu anaweza kumsaidia binadamu mwenzake.
Nataka kusikia kanisa, mpo tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Wangapi wako tayari kwa ajili ya neno la Mungu mchana wa leo? Inawezekana hata wakati nauliza kama uko tayari, Kuna wakati hujui kama uko tayari au hauko tayari kwa sababu ya mambo mengi unayoyapitia. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu anayo majibu ya hayo maswali ambayo yako ndani yako mchana wa leo. Haleluya. Na mimi pamoja na wewe leo tutaketi mahali hapo tuweze kuhudumiwa. Tuko na mtumishi wa Mungu.
Swaga za Masanja yeye ana kitu tunakiita American Gospel au Western Gospel, yaani injili ya magharibi. Injili ya magharibi ni tofauti na ile injili ya asili ambayo Yesu alituachia. Injili ya magharibi inahubiri kwamba duniani ni sehemu ya starehe, duniani ni pepo, party, and there is no problem, you gonna party, you got Jesus, you gonna party. Yani ni sehemu ya kujiachia, yani hamna shida yoyote ile, furaha nini, kushaini, bling bling, ndiyo injili ya magharibi. Sasa huyu jamaa yeye amespecialize kwamba ukiwa na Yesu utaendesha magari mazuri, utakuwa na majumba mazuri, yani hakutakuwa na shida, hakuna njaa, hakuna magonjwa, yani ni full bata yani. Sasa kihali halisi ni tofauti kabisa na Biblia. Ukirudi kwenye Biblia, wakati dakika za mwisho Yesu anaondoka, Yesu alisema yeye mwenyewe, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, nami niliushinda ulimwengu. Ni hivi, huku duniani hakuna sehemu Yesu alihubiri watu wa party, yani wajiachie, washerekee. Alichokihubiri zaidi Yesu ni amani. Unajua amani na furaha ni vitu viwili tofauti. Amani na sherehe, yani sherehe kujiachia, ni vitu viwili tofauti. Amani ni ile hali ya kutokupaniki hata kama una matatizo, hiyo ndio inaitwa amani, ambacho ndicho kitu Yesu alikihubiri sana. Sasa watu wanabeba neno ile hali ya amani kama furaha, kupari, yani kujiachia, kupop up mashampagne, ndio maisha ya kina Masanja, yani kwamba ukiwa kwa Yesu ni full bata, yani kama anavyosemaga mwenyewe, na kiwanja na nini kwa Yesu. Yani hayo ndio maisha, maisha ya fahari, maisha ya vitu ambavyo vya kuonekana, physical things. Sasa hii ndio injili ya watu wa Marekani, kwamba wao hawana habari na pepo, wao wana habari na vitu ambavyo ni vya kuonekana, physical things rather than vitu vya ulimwengu ujao, yani pepo. Sasa yeye jamaa yeye anacheza na akili za watu kwamba njooni kwa Yesu, kuna maisha mazuri, kuna party, wakati Yesu mwenyewe anakuambia ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi niliushinda ulimwengu. Yani ishini kama mimi nilivyoishi, mtaushinda huu ulimwengu. Alafu mtu anakuhubiria party. Sasa tunarudi pale pale, formula ya binadamu anapenda urahisi. Kwa sababu binadamu anapenda shortcut, binadamu hapendi shida, lazima Masanja atapata watu wake wa kumchangia hela. Ndivyo dunia inavyoendeshwa, ndivyo hao mabwana wanavyopata pesa kwa kucheza na akili zetu. Kwa kumalizia, nataka nikusaidie kitu kimoja. Huku duniani kuna makundi makuu ya watu wanne wanaoongoza kuambiwa ukweli. Makundi haya ni waganga wa kienyeji, viongozi wa dini, madaktari na mawakili. Hawa watu kwa ujumla ndio wanaoongoza kwa kujua siri za matatizo ya ulimwengu huu. Sasa hawa watu wana chama chao, wanakutana na kwenye vyama vyao ndiko wanapopeana michongo ya namna ya kupata pesa kwa sisi binadamu. Nimekutajia madaktari, waganga wa kienyeji, viongozi wa dini na mawakili, wana vyama vyao. Next time nitakuelezea vizuri namna gani wanakutana, namna gani wanapeana michongo. Ukiingia kwenye hichi chama huwezi kuwa maskini, lazima utatoka tu. Kwa majina naitwa Mwalimu Myahudi. Subscribe hapa kwa Mwalimu Google, nitakuwa nakupa mafunzo mbalimbali ya siri za ulimwengu huu, ni namna gani watu wanaendesha hii dunia. Mimi Mwalimu Myahudi nitakupa siri nyingi, nitakupa siri za ndugu zangu Wayahudi, ni namna gani wanaiendesha hii dunia. Maana kuna misemo ya watu duniani, iko misemo mingi, mara baada ya Mungu ni mzungu, sijui baada ya Mungu ni Freemason. Mimi nataka nikwambie baada ya Mungu ni Wayahudi. Nitakupa siri namna gani Wayahudi wanaiendesha hii dunia. Subscribe hapa hapa kwa Mwalimu Google. Ni mimi Mwalimu Myahudi, nitakuwa nakupa mengi mazuri zaidi, siri za Wayahudi, ili na wewe usiteseke, usipaniki, usiwe yani usipelekwe pelekwe. Elimu ni bora kuliko mali. Kumbuka Wayahudi hawana mali, ila wana elimu, na ndiyo inayowasaidia kuitawala hii dunia.